Pole sana na mchezo.
Nashukuru ndio matokeo ya mpira, lakini mpira unauma sana kiukweli.
Unauma, unaumia hapo ulipo.
Sana, yani hapa mimi na maumivu zaidi hata mchezaji aliyecheza kwa kutoa jasho lake. Unajua sisi mashabiki ndio tunaumia zaidi. Ingawa kwamba wao wenzetu ndio wanaofanyia kazi ya jasho ambao kutupa sisi furaha na maumivu kama haya. Lakini mchezo wa leo kiukweli kabisa umetumiza sana sisi. Kwanza ukiangalia tuna miaka takriban 8 hajawahi kuruhusu goli 3 ndani ya ardhi ya kwa Mkapa. Yaani kwamba leo ni kitu cha fedhea. Tumefadhaishwa. Alafu mbaya zaidi mtu ambaye tumetoka kumwadhibu kwa kumfunga goli 2 kwao, tunashindwaje kutumia ardhi ya kwa Mkapa vizuri?
Walikuwa bora kiasi gani? Wanafunga goli 3 kwa mara ya kwanza.
Yaani kiukweli kwamba mimi naweza kusema kwamba kupitiliza kujiamini kwa wachezaji, kwa sababu tayari waliamini umemaliza mchezo, lakini walishindwa kugundua ndani ya mchezo hata ikiwa dakika 5 ama sekunde 2 bado ni matumizi ya mchezo yapo. Kwa sababu ukiangalia tumepata goli dakika 45 za kwanza, ina maana imeongeza tena sisi confidence ya kujiamini zaidi kwamba tayari tushaamuru. Sawa, walishindwa kugundua dakika 45 za pili ndio zinaweza kutupa sisi jasho la mwisho kuweza kufika hatua ya makundi. Lakini yani nashindwa kuelewa, nimevurugwa na nimechanganyikiwa kiakili, kwa sababu ukiangalia mwalimu kiwazi kabisa, shabiki sisi hatukosei kwa kuangalia mpira. Ukiangalia leo sehemu ambayo ilikuwa imepwaya ni kwenye backline, na sio backline zote, wao pekee ndio alikuwa kaonekana kwamba leo hayupo kwenye mchezo. Kwa mwalimu alikuwa anataka kuangalia kile kirusi ambacho leo ndani ya mchezo wangu kipo atoe. Alikuwa na watu nje ambao wanaweza wakaenda kumpa kitu. Kulikuwa kuna Kennedy Juma, kuna Onyango. Wale alikuwa akiwaweka bado na ukuta mzuri wa kusema hizi dakika 45 za pili niamuru sasa nishikilie haya matokeo niliyokuwa nayo niweze kuivusha timu. Na kuja upande wa pili kwenye forward line, sisi msimu huu tumesainisha wachezaji wenye madaraja na viwango bora, lakini sio wenye tija katika mashindano makubwa kutupa matokeo. Ukija kuangalia mtu kama Peter Banda, Peter Banda leo kiukweli naweza kusema ndo karibu mchezo wetu wa dakika 45 za pili. Yaani hiyo iko wazi. Kwanza kabisa dogo alikuwa na utoto, sijui, sijajua kwamba uoga mashindano, sijajua ni nini ambacho kimemkumba. Anakutana kwenye sita box, maamuzi ya kiutu uzima, angekuwa mkomavu anarudi kambani. Kagere hawezi kufanya vile, Oku hawezi kufanya vile, Chama hawezi kufanya vile, Luis Miquissone. Leo tunahamisi wale kwa sababu watoto tuliowaleta wanashindwa kufanya vile vitu ambavyo walikuwa wanafanya wale. Kwa kiukweli mwalimu alikuwa na tija kubwa sana. Okay. Dakika 45 za pili umerudi, wamesawazisha. Basi okay, tujue tunalinda ule mtaji wetu wa goli zile mbili za kule, alikuwa anaweza tena kubadilika kwamba sasa hawa jamaa wamekuja kwa mbinu kutaka kusawazisha na inawezekana kuniondoa kabisa. Alikuwa bado anatumia akili. Sasa mimi nisharuhusu ile goli la kusawazisha, na mtaji wa goli mbili za kule, la nyumbani wamesawazisha, nilinde goli zangu mbili. Mwalimu bado anaingiza mtu kama Bernard Morrison leo alikuwa anaonekana mchezo kwa utawala. Unamtoaje Sabu? Sabu tayari alikuwa na uwezo kutembea na beki tatu, ina maana alikuwa bado hawapi nafasi wale kucheza. Leo kampa uhuru mwalimu, anamtoa mtu ambaye alikuwa na uwezo kama beki mbili hadi tatu aje nje. Mimi naamini hata mwalimu ambaye tumemchukua kwa ajili ya benchi bado ana sifa za kuendesha timu kwenye mashindano makubwa. Etienne Temana bado ana CV ya kukaa benchi, ila uwezo wa kuendesha timu kwenye benchi na kama Simba bado.
Zigo la leo la lawama tunampelekea nani?
Yaani mimi kiukweli mwalimu, kwa sababu ameshindwa kutumia faida ya kulinda goli zake sawa, na kujua matumizi ya dakika 45 za mwisho, na mtaja goli moja nyumbani, naingia nikipata ama nikiruhusu tena goli moja, nilinde zile mtaji wangu wa goli zangu mbili. Hiyo lawama kwake nagusa, kwa sababu tayari una mtaji wa goli mbili, nimepata dakika 45 goli moja, sawa, nimepata mtaji wa dakika 45 goli moja. Sasa wamekuja wamepata lile goli ambalo mtaji wangu wa nyumbani nilinde zile goli mbili, kashinda kutumia mwalimu. Alama kubwa kwake, ingawa kuna mapungufu madogo madogo. Kiukweli kwa timu yetu hii, kama tungefika kwenye makundi, fedha kubwa tungeipata.
Pole sana.
Mimi nimeumia sana. Asante sana.